Assalamu alaikum, karibu tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata na kushona design mpya ya shingo ya V kama unavyoiona kwenye screen. Design hii ni ya kuweka vifungo, kwa hiyo ungana nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa jinsi ya kukata.
Kwanza kabisa utaanza na kipande cha nyuma, utakunjua kama hivyo na kukunja mara mbili kama hivyo. Baada ya hapo utapima shingo inchi 3, urefu upana, na utapima urefu inchi 1.5, na baadaye utatoa shape ya shingo kama hivyo. Baada ya kutoa shape ya shingo utakata kama unavyoniona mimi nakata. Baada hapo tutachukua kipande cha mbele nacho utakunja mara mbili, na baada ya kukunja mara mbili kama tulivyofanya nyuma, utatoa inchi 2 upana na utapima inchi 7.5 urefu. Baada hapo utanyoosha mstari, hiyo ni shingo ya V. Baada hapo utapima, kwa sababu uwazi tunataka uwe inchi 1, kwa hiyo tutapima robo, sawa? Utapima robo inchi ili ukija kushona na ile nusu inchi itakuwa inchi 1. Kwa hiyo utapima robo kama hivyo ambavyo unaniona mimi napima. Utapima robo hadi mwisho wa kitambaa chako. Baada hapo utanyoosha mstari kama unavyoniona mimi ninavyonyoosha. Kwa hiyo na wewe utanyoosha mstari baada ya kupima ile robo inchi. Jitahidi ubane na pini ili vipimo vyako viende sawa sawa. Kwa hiyo utanyoosha mstari hadi mwisho, na baada ya kunyoosha mstari utakata kipande chako pale kwenye incha utaweka vizuri ili pasichongeke, na baada ya hapo utakata kama unavyoniona mimi naonyesha jinsi ya kukata, na wewe utakata kitambaa chako kama hivyo. Kwa hiyo utakata kuanzia chini hadi juu kule ambako kuna shingo ya V. Baada ya kumaliza kukata kama hivyo mnavyoniona mimi nakata. Kwa hiyo baada ya kumaliza kukata, kinachofuata sasa ni kukata kipande hicho ambacho unakiona kwenye hiyo gauni yetu. Unaona kipande cheusi ambacho kimegongewa na vifungo, ndicho ambacho tunakwenda kupima. Kwa kipande chako, kwa sababu mbele pana uwazi wa inchi 1, wewe kipande chako utapima inchi 3. Ukikunja hivi mara mbili utapata inchi 1.5. Kwa ukija ukishonea ile nusu inchi itabaki inchi 1. Kwa baada hapo utakunja, na baada ya kukunja utashona kama ambavyo unaniona mimi nashona. Utashona ile inchi, utaacha inchi 1, utashona nusu inchi, yani nusu inchi, ili wakati wa kuja kushona uje ushonee nusu inchi tu, ndo ndicho ninachomaanisha. Nakumbusha kwa wale wote ambao wanahitaji kujifunza zaidi, WhatsApp group tayari zipo tayari, na napenda niseme kwamba WhatsApp sio bure, ni kwa pesa, kwa sababu naona watu wengi wanakuja niunge kwenye group wakihisi kwamba ni bure. Kwa baada ya kumaliza kushona kipande chako cha kuunganisha mbele, utachukua kipande cha nyuma na utaanza kuunganisha mabega na kile kipande cha mbele. Kwa utaunganisha mabega kama hivyo upande wa kwanza, na baada ya kumaliza kuunganisha upande mmoja, utachukua kipande kilichobaki kama hivyo na kuunganisha upande wa pili kama hivyo ambavyo unaniona mimi naunganisha. Baada ya kumaliza kuunganisha vipande vyote viwili vya mbele, kinachofuata sasa tunakwenda kupima huo mzunguko wa kwa ajili ya kuweka hicho kipande cheusi ambacho unakiona kwenye hiyo gauni. Kwa utachukua tape na kupima kama hivyo ambavyo unaniona mimi napima. Utapima kama hivyo mpaka mwisho wa gauni yako. Kwa utapima hivyo hadi mwisho.
Baada ya kumaliza kupima, urefu ambao umepata ndio ambao urefu utakao kuwa kwenye kile kipande chako cha kuunganisha hapo mbele. Kwa baada hapo utachukua kipande chako kama hivyo na kuanza kushonea kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ila mimi sikukishona kuanzia mwanzo kwa sababu nataka kule mwisho kuwe na uwazi kidogo. Kwa hiyo nimeacha kama inchi 3.5 na baada hapo nikaanza kuunganisha iko kipande. Kwa hiyo utaunganisha kipande kama hivyo ambavyo unaona, utakishonea hivyo kuzunguka mzunguko wote huo kama unavyoiona kwenye gauni. Unaiona gauni imezunguka, hicho kipande cheusi kimezunguka kutoka chini kuja kwenye shingo hadi chini tena. Kwa na wewe utafanya kama hivyo ambavyo ninafanya mimi. Utashona tu taratibu ili kipande chako kiweze kukaa vizuri. Kwa utashonea kama hivyo ambavyo unaniona mimi nashona. Ukitaka kujua jinsi ya kukata hii gauni, tafadhali njoo WhatsApp group, tayari zimeshaanza na WhatsApp ni malipo, sio bure. Kwa baada ya kumaliza kushona kipande chako kama hivyo, kinachofuata sasa utakazia kwa juu au utagongea uzi. Kwa utagongea kama hivyo ili kipande chako kiweze kukaa vizuri. Utagongea kama ambavyo unaniona mimi nagongea. Nakumbusha kwamba WhatsApp group zimeshaanza. Kama unahitaji kujifunza au una mishono yako unahitaji kuelekezwa, basi yote hayo yanafanyika kwenye group kwa malipo madogo sana kwa muda wa mwezi mzima. Kwa kama unahitaji, tafadhali njoo WhatsApp au angalia baadhi ya video, kuna namba nimeacha ya WhatsApp. Kwa hiyo tafadhali nitafute. Kwa hiyo baada ya kugongea kama hivyo mwanzo hadi mwisho, kinachobaki hapo utakuwa umemaliza kuunganisha kipande chako. Kwa hiyo kipande chako kitaonekana kama hivyo unavyokiona. Kwa hiyo ukiweka hapo vifungo utaona kama gauni inavyoonekana kwenye screen, ndivyo ambavyo utaona. Baada hapo nimeunganisha mikono, na baada ya kuunganisha mikono imeonekana kama gauni ya kwenye screen. Kama una swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment, na kama bado hujasubscribe tafadhali usisahau kusubscribe, pia like video zangu. Asante sana.